Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Bwana Sultani Mitimingi Gogo Jini Jini Bahari Bahari la Jini. Leo nawaletea somo moja tu. Kama mimi mtabibu wa tiba asili na dua, nataka niwahakikishie kwamba hivi vitu duniani vipo. Ukiangalia kati ya pete zangu, ukaangalia pete hii na pete hii zinafanana, ila zina nani tofauti. Lakini hapa hapo ukiangalia kufuli hii, umeona jamani, hii kitu ukiweka hivi ni 6 6 6 6 6, ukiweka hivi ni 9 9 9. Hizi alama kwa wale wajuzi wanajua maana yake. Na ukiangalia huko kuna nyota tatu, ukiangalia huko kuna nyota tatu, na hizi nyota tatu zina alama yake. Unaona? Kwa hiyo vitu ambavyo havidanganyi. Tunakuja kwenye uhalisia wenyewe, uhalisia tupu, si uhalisia wa uongo. Unaona? Kwa hiyo ndugu zangu, kama vile ninavyowaelekeza, hili somo zaidi nitaendelea kutoa somo ya hili. Somo la hili kwanza lina vitu vya ajabu. Ukiwa nalo wewe hili umaskini basi. Ukiwa na hichi umaskini basi. Tunaanza kufanya. Yaani ukiamua ukiwa na hii umaskini basi. Kama unavyoona. Umaskini basi ukiwa na hii. Na kuhamishia hapa. Nashika. Hiyo umaskini basi ukiwa na kitu kama hiki. Kwa hiyo ukitaka kujua ukweli, angalia kati ya hii na hichi nilichokivaa na hichi. Na alafu hapo utajiuliza mwenyewe ukweli wako uko wapi. Na ili ukiambiwa hivi vitu vipo, ukiambiwa miujiza ipo, usikatae. Hii ni 9 9 9, ukiliweka hivi 9 3. Lakini ukiligeuza hivi inakuwa 6 6 6. Lakini pia unaweza ukafanya vitu kama hivi nilivyofanya. Hii sio kitu cha miujiza. Hii ni kitu halisia. Aza, salamu alaikum, nitawapa somo ya hili. Ndugu yangu uliopo papate Tanzania hii, duniani hapa, ukihitaji kupata hili sema upate, ukihitaji kuja kuona sema uone. Kwanza hii ukiwa nayo wenyewe ni mali ya kutosha, na pili inatia nguvu, ina mvuto katika mambo yako. Tena hii vizuri kwa wale wa siasa, na ukiwa nayo hii ni sana azima kubwa sana kama unavyoiona. Inavuta watu, inavuta vitu hii hapa. Ukisikia 9 9 maana yake nini? 6 6 maana yake nini? Unaweza.